Mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye mwendelezo wa interview mbalimbali. Mimi ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Chuda 99, na leo tumepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars Walima Alizeti kutokea mkoani Singida. Hapa jijini Dar es Salaam ndipo ambapo wapo kwa sasa kuhusiana na michuano ya CECAFA Kagame Cup ambayo wanashiriki, na nimekutana naye hii leo kuzungumza naye kuelekea msimu wa 2025 2026. Kama ambavyo tunafahamu, siku chache zimesalia kwenda kuwaona Singida wakitupa karata katika msimu mpya, lakini kubwa zaidi Singida wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa dhidi ya Rayon Sports, itakuwa mchezo wa kwanza kabisa. Hussein Masanza tunaye hapa kwa ajili ya kutujibia maswali mengi ambayo mimi pamoja na wewe unatamani kuyafahamu kupitia Manara TV. Semaji, sogea basi. Semaji,
Matokeo ingia ndani utayaona.
vipi ndugu yangu?
Bwana kameramani wako ageuki. Mpaka mtu aingie kwenye set.
Yuko busy? Kazi kazi.
Bwana karibuni sana KMC.
Tunashukuru. Karibu na wewe Dar es Salaam.
Mmekuja wakati mzuri, game inaendelea, tunacheza na hawa vijana kutoka Djibouti.
Okay.
Wametung'ang'ania, sasa hivi ni half time. Lakini bado mechi bado iko upande wetu.
Okay.
Tunaamini tunaondoka na ushindi hii leo.
Okay. Hongereni kwanza kwa kupata nafasi ya kushiriki michuano ya CECAFA Kagame Cup.
Asante sana.
Hussein Masanza, awali niliona taarifa ya Singida Big Day ambayo mliadhimia kuifanya Septemba 6, lakini baadaye mkabadilisha ratiba na tumeona mkishiriki michuano ya CECAFA. Wakati mnapanga ratiba kwenda kushiriki kuandaa siku ya Big Day, bila shaka mlikuwa mmeweka mipango mikakati, pengine wa mashabiki wangeingia, kungekuwa na kiingilio ambacho pia kingewanufaisha. Mpo ndani ya malengo mpaka sasa licha ya kuiondoa siku ya Big Day?
Yeah, tuko ndani ya malengo. Sisi tunapanga na Mungu anapanga. Haikupangwa kufanyika Big Day mwaka huu, na sababu ambayo imejitokeza ya msingi kabisa ni ratiba. Ratiba imebana sana. Wakati sisi tunapanga mwezi wa 9 tarehe 6 tufanye tamasha letu, ratiba ilivyokuja kutoka baadaye katikati ya maandalizi ya mwezi wa 9 ikatuonyesha kuanzia tarehe 2 tutakuwa busy. Na tutakuwa busy wapi? Dar es Salaam, kwa sababu ni michuano CECAFA imekuja na kocha akaomba ashiriki ili kuendelea kukiandaa kikosi. Ukiangalia tuna michuano mikubwa mbele yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa na tukalazimika kuchagua tubaki tufanye Big Day tukose hii fursa au tumpe nafasi kocha mpya Miguel Gamondi aweze kukisuka timu yake vile ambavyo anaona inafaa. Kwa hiyo tuliamua kama uongozi kusikilizana na kocha na hatimaye tukachagua kushiriki michuano ya CECAFA ambayo inaendelea hivi sasa, na imempa vizuri fursa kocha kuweza kujua madhaifu ya kikosi, wapi aongeze nguvu ili mashindano yatakapoanza rasmi haya ambayo tunaenda nayo msimu huu, basi tayari kocha wanaingia na confidence ya kutosha.
Mna michuano miwili mikubwa, kuna Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kwa mara ya kwanza mnakwenda kushiriki kimataifa ambapo mwezi huu mwishoni mtakuwa na kibarua kizito dhidi ya Rayon Sports. Maandalizi yakoje kwenye mikakati ya timu zote, mashindano yote mawili ambayo mnashiriki?
Of course msimu huu tutakuwa busy kweli Singida. Tuna mashindano mengi tunashiriki yakiwemo kombe la shirikisho barani Afrika na ligi kuu ya NBC, na tunaamini tutapata mialiko mashindano mengine kule Zanzibar kwa sababu tumeshakuwa tukienda mara kwa mara. So yote haya tunajipanga nayo vizuri. Mikakati iliyopo kwanza ni usajili. Tumefanya usajili ambao unazingatia mahitaji ya kiufundi. Utakuja kukaa unaisikia Singida inalalamika eti ratiba zimebanana, sijui kikosi kimechoka, kwa sababu tuna squad size ambayo inatutosha kushiriki mashindano kwa rotation ambayo itakuwa ikifanyika, kocha vile ambayo itaona namfaa, kwa sababu usajili ambao umefanyika naye pia ameshiriki moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji ambao hawapishani quality. Kwa eneo hilo ni mkakati wetu wa kwanza, lakini mkakati wa pili ni maandalizi. Hata hii CECAFA ni sehemu ya mkakati. Yaani hizi mechi watu wasione tunacheza cheza tu, kuna kitu tunakitafuta ili tukienda kucheza na Rayon Sports tarehe 20 mwezi huu Septemba, tayari tuna timu ya kwenda kushindana. Na uzuri watu wanaiona. Na mimi napokea pongezi nyingi sana. Sema Singida mna timu na tuna timu kweli. Kwa huo ni mkakati mwingine ambao tumekuja nao, lakini ligi kuu tunajua itakuwa ngumu. Ukitazama Azam FC walivyosajili, ukitazama Yanga walivyosajili, Simba walivyosajili, nikiangalia timu ambayo tuko nao kwenye block moja, inanipa picha kwamba mashindano yatakuwa magumu ya ligi kuu, lakini sisi tuko tayari. Ugumu wote utakaokuja tuko tayari, na ndio maana tumemleta Gamondi, tukaona haitoshi, yuko Chama hapo, yupo Aucho, wasemezane nao vizuri.
Mmesajili, mmecheza mechi mbalimbali za kirafiki, mnashiriki CECAFA, ukiwa kama msemaji ambao unapewa taarifa sasa kwamba mpaka sasa kikosi chetu kimeimarika kwa asilimia hizi, mpaka sasa ni asilimia ngapi kufikia 100?
Hilo swala la asilimia nitamuuliza kocha, nisiwe mnafiki, bado sijapata muda wa kuzungumza na kocha kujua asilimia ngapi, na mimi tutapata hiyo taarifa na tutaitoa, lakini mimi kwa mtazamo tu wa kawaida naona timu inaendelea kuimarika. Bado hatujafikia ile asilimia 100 kuwa na confidence kwamba sasa tuko na timu imeshakamilika, lakini mpaka tulipofika maendeleo ni mazuri, na ndio maana unaona CECAFA mchezo wa kwanza tulikuwa bado wabichi wabichi hivi, wateke wateke, tukatoka sare.
Na timu ile kutoka hiyo wanaitwaje wale Ethiopian Coffee. Tukacheza mchezo wa pili mgumu dhidi ya Polisi ya Kenya, tukawafunga chuma 2. Lakini leo hii tupo katika mechi nyingine na bila shaka naamini tutashinda. Uzuri nyewe mmekuja Manara mapema, mmekuja kunywa supu ikiwa bado ya moto. Kwa hiyo matokeo yakiwa mazuri mtatusaidia kuwafahamisha watu kwamba Singida Black Stars wamefuzu kwenda hatua ya fainali kwenye CECAFA baada ya kumtandika hawa jina lao nao gumu, huyu mpinzani wetu ambaye tunacheza naye kutoka Djibouti, na inshallah watu watapata kufahamu na nadhani hapo watu wazidi kuona progress ya timu.
Hivi ratiba ya ligi umeiona mchezo wa kwanza lakini Masanza?
Mchezo wa kwanza tunacheza na KMC. Sio Azam.
Hapa hapa tulipo.
Sio Azam. Unajua ile ratiba nayo itabidi Boimanda mumtafute. Mbona ratiba wanaiweka kinyume nyume? Yaani inaanza mechi ya Oktoba, alafu ndio inakuja mechi ya Septemba.
Ya Septemba.
Itabidi wafafanue ili watu waelewe. Lakini ukiangalia kwa ratiba ya Septemba tutacheza hapa tarehe 20 na kitu, 23, 24, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Tutaanza na KMC hapa nyumbani, kisha tutacheza mechi nyingine ya hapa hapa nyumbani. Tunafahamu timu yoyote ambayo iko ligi kuu ni timu bora. Hakuna timu ambayo iko ligi kuu ikawa timu dhaifu. Mpaka imekaa ligi kuu manake ni timu nzuri na timu zimefanya usajili mzuri. Kwa hiyo mechi yote ambayo tutakaanza nayo itakuwa ngumu na tutaenda kupambana.
Okay. Hussein Masanza, Jonathan Sowah mchezaji aliyehudumu kwenye kikosi cha Singida Black Stars msimu uliopita, na wewe ulikuwepo pale na ni miongoni mwa wasemaji ambao walikuwa wanamzungumzia mazuri na si kumzungumzia mazuri yamo, wanasema yaliyomo yamo. Lakini sasa hivi tumeona ameenda kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna gap ambalo unaliona kwako kama msemaji kwenye kikosi?
Gepu hakuna. Hakuna. Licha ya ubora wa Jonathan Sowah, na wote tunafahamu ni mchezaji bora kweli kweli. Lakini bado kuona udhaifu ndani ya kikosi, bado tunashiriki michuano, ndio kwanza tupo kwenye kipindi cha maandalizi. Ligi ikianza tutafahamu. Lakini sisi tulifanya maamuzi ya kumtoa Sowah tukiwa tunajua mbadala wake ni nani. Na tayari mbadala wake ameshawasili. Mbadala wake amecheza mechi moja, amekuwa man of the match.
Hatari.
Hapa Police Kenya, mechi ile. Mechi inaisha, man of the match ni huyo mbadala wa Jonathan Sowah. Na bado ni mapema, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja mwisho kabisa. Kwa hiyo tumpe muda. Mimi sitaki mchezaji mzuri apewe muda, natamani apewe mpira, amepewa, amefanya, lakini wale ambao wanasubiri kuona wasubiri huo muda sasa ambao ligi ikianza wataona uzuri wake. Horso Mwaku nikimtaja kwa majina, ni mchezaji ambaye ni top scorer wa ligi kuu ya kule DRC, lakini pia kwenye mechi za CHAN ambayo timu yake ilikuwa inashiriki, kila mechi aliyopangwa alikuwa anatupia. Kwa hiyo kwa nini nikose confidence ya kujua kwamba tayari tumeshapata mbadala wa Jonathan Sowah? Kwa hiyo Sowah na Mwaku, hiyo ni ligi nyingine. Yaani hiyo itakuwa ni ligi ndani ya ligi. Na hapa watu washike maneno yangu vizuri.
Ligi
Msimu wa 25-26 ligi kuu ya NBC, kuna ligi mbili. Kuna hiyo ligi ya NBC na kutakuwa kuna ligi kati ya Sowah na Horso Mwaku. Sowah yuko Simba sasa hivi, lakini Horso Mwaku ni ingizo letu jipya katika safu yetu ya ushambuliaji ambaye hahitaji maelezo mengi. Yeye mwenyewe atajitambulisha vizuri uwanjani.
Singida Black Stars sasa hivi level yenu ya kubato, mnabato na Yanga, mnabato na Simba, mnabato na Azam, kwa maana ndio timu ambazo zipo top 4. Unawapa salamu gani wapinzani, kwa maana wote wamesajili, Ibenge yupo pale, lakini Fadlu ameendelea kusalia, huku kuna Romain Folz kwa upande wa wananchi Young Africans, huku kuna Miguel Angelo Gamondi. Salamu zipi unawapa?
Salamu ambazo naweza kutoa, kwanza tuzipongeze. Mimi binafsi nawapongeza sana Simba, wamefanya usajili mzuri. Napongeza sana klabu ya Yanga, naye imefanya usajili mzuri. Hofu yangu ipo kwa Azam. Unajua Azam?
Kwamba Azam hawajasajili Masanza?
Azam sijui, labda kwa sababu sijaufuatilia sana usajili wake. Mimi nachofahamu Azam pale, ukitaja Azam unamtaja sana Ibenge.
Si ndio kocha mkuu?
Lakini ukitaja Singida utamtaja Gamondi, utamtaja Chama, utamtaja Khalid Aucho, utataja kina Mwaku. Lakini Azam ili mtu akuelewe haraka haraka umtaje Ibenge. Yaani Ibenge pale ni kama ndo amekuwa star kuliko timu. Na ni kwa sababu labda hatujafuatilia usajili wao. Japo naamini wamesajili vizuri ila sijauona kwa sababu wana kawaida kusajili vizuri. Kwa hiyo hawa salamu zao sina, tutakutana uwanjani. Lakini kwa Simba na Yanga of course wamesajili vizuri na wamenufaika pia kupitia Singida Black Stars. Yaani kwa timu kama Simba wamenufaika, kuna Sowah pale ametoka Singida. Na Yanga pale kwa hapo kina Sinke, kina Edmund nao wamenufaika kutoka Singida. Na sisi kuna Kijili ametoka Simba, tuna Nickson Kibabage ametoka Yanga. Kwa hawa Tunaweza tukasumbuana tukavutana mashati. Ligi ianze, watu wapate uhondo, tusimalize uhondo kwa maneno.
Ndio msimu wa kwanza Singida mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Malengo ni yapi? Yani zile target kwamba kwa msimu huu kwa kuwa tunaanza basi tukitolewa hatua ya makundi tutakuwa hatuna deni. Ama kocha anazungumza nini?
Sisi ni washindani. Kumleta Gamondi kwenye timu yako inakupa picha kwamba ni timu inayotaka ushindani. Kuwaleta wakina Aucho, wakina Chama inakupa picha kwamba ni timu ambayo inataka ushindani. Kwa hiyo tutaenda kushindana, lakini malengo, kwa sababu ni mara ya kwanza, hatujataka kuweka malengo yatakayotupa pressure ya kushindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaenda kupata experience. Ni experience.
Kujifunza.
Tunaenda kujifunza, kujua yaliyomo huko yakoje na vitu kama hivyo. Lakini matamanio ya kila mwana Singida Black Stars ni kuiona timu inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hata mimi binafsi natamani Singida Black Stars iende kaiwakilishe vizuri bendera ya Tanzania nje ya mipaka, na kwa target ambayo Gamondi amepewa, basi hata kama ndo kujifunza, hata kama ndo kupata experience, angalau basi group stage.
Mtakuwa hamna deni.
Group stage pazuri pale panatoa picha kwamba kweli nyie mmeenda kushindana, sio kushiriki kama ndugu zetu wale ambao kila mwaka mechi moja mbili bye bye.
Mashabiki wa Singida Black Stars wana nafasi gani kwenye kikosi chenu kuhakikisha wanaongeza ile morali hasa kwa upande wa wachezaji?
Of course hao ndio wamekuwa uti wa mgongo wa timu yetu. Msimu uliopita ukitazama vizuri tumefika mpaka finali ya CRDB. Ni nguvu ya mashabiki. Top 4 tumepata tiketi ya kushiriki kimataifa, ni nguvu ya mashabiki. Uwanjani wanajitokeza kwa wingi, tumeona hapa kwenye mechi zetu. Bahati mbaya tu mechi ya leo ratiba ilikuwa inachanganya changanya, wengine wanajua mechi saa 10, wengine saa 7, palikuwa na shida ya communication, lakini mara nyingi wanajua kwamba Singida anapocheza wao furaha yao iko pale. Kwa hiyo wana nafasi kubwa, na msimu huu 25 26 upo mpango maalum ambao kupitia idara yetu ya habari na mawasiliano tumeutengeneza kwa kushirikiana na idara ya masoko kuhakikisha kwamba sasa wale mashabiki ambao huwa wanakuja kwenye mechi zetu wanakuwa wanajisikia wako sehemu ya timu. Huo mpango nitakuja nitawaita ndugu zangu wanahabari tuuzungumze vizuri kuinaga ubaga. Na itakuwa ni msimu bora sana kwa mashabiki. Yani sasa hivi sisi na mashabiki tutakuwa ni sako kwa bako.
Dam dam. Nafasi ya 4 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nafasi ambayo imewapa kibali cha kwenda kushiriki kimataifa. Mna deni ya kuhakikisha mna maintain kwenye nafasi 4 za juu ili mpate nafasi pia kwenda kimataifa msimu ujao.
Yeah, tunataka kuwa regular kwenye mashindano ya kimataifa. Hatutaki kuwa msimu mmoja, msimu wa pili tunapotea. Na ukitazama strategies za Singida Stars zinajieleza zenyewe. Usajili tunaofanya, aina ya watu ambao wameletwa kwenye timu, upande wa benchi la ufundi kama uongozi, wote wanaonesha ni watu makini na wanaweza kupata chochote. Tukishuka chini ya hizo nafasi, tutakuwa tumewaangusha watu. Sisi hatupo kwenye kuu ili tushiriki tu, tubaki ligi kuu nafasi ya 8. Si, bosi wake Chukuchuku ananiangalia sana. Wewe Mwaka Sungura unaniangalia kwa makini eh?
Bila shaka anakutamani kusema neno.
Anasikia anavyoongea hivi anatamani ingekuwa ndo timu yake. Lakini sisi ni washindani na tunatengeneza timu ya ushindani ambayo itakuwa ni fahari ya kila Mtanzania.
Kwenye michuano ya CECAFA inayoendelea, kwenye kikosi chote kile ambacho kimeanza kuanzia mchezo wa kwanza mpaka leo, hakuna mchezaji muhimu ambaye amepata majeraha atakayomfanya akose mechi ya tarehe 20?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wapo kwenye hali nzuri, wanaendelea vizuri na program, hamna ambaye amepata serious injury ambayo itamweka nje ya mashindano yote, na tunaomba tuende hivyo mpaka mwisho, kwa sababu ya mashindano tofauti na watu walikuwa wanafikiria, CECAFA ya msimu huu ina ushindani wa hali ya juu. Kila timu inapambana kuonesha kwamba ilistahili kushiriki, na kadri anavyoendelea kwenye hatua za mbele anazidi kupamba moto. Tunaona tunaenda nusu finali, timu zitakazoingia nusu finali zitakutana na ushindani mkubwa zaidi, finali itakuwa hivyo hivyo, kwa hiyo inapelekea kuwa na possibility ya kupata injury. Lakini sisi tuna wataalamu kwenye benchi letu la ufundi ambao tumewaongeza. Kazi yao ni kushughulika na masuala kama hayo, kuhakikisha kwamba pamoja na pakiwa na intensity kubwa sana ya mazoezi, intensity kubwa ya mechi, bado wachezaji wetu kunakuwa na recovery program nzuri. Sasa wanapo naongea kitaalamu.
Okay.
Kunakuwa na recovery program nzuri za kuhakikisha kwamba tunawalinda wachezaji wetu na majeraha.
Swali la kizushi Masanza, ni kweli sasa hivi Singida ndio mmegeuka kuwa Simba B? Kwa maana awali ilikuwa inasemekana Yanga na Singida ni kuna Yanga A na Yanga B, lakini sasa hivi tumeona uhusiana na swala la Jonathan Sowah kwenda Simba ni mazungumzo kati ya bosi wa Singida.
Hilo kweli la kizushi.
Swali la kizushi.
Hakunaga Yanga B wala Simba B, lakini ni propaganda. Kama tukiweka fact mezani, basi inawezekana kukawa na Singida B kuliko Yanga B au Simba B. Sisi ndio tunazosaidia hizi timu sasa hivi. Kama sisi tungekuwa tunanufaika moja, unacheka nini?
Nimefurahi.
Anauambia nini umma kati mechi yake bado bila bila?
Anakuzungumzia.
Yaani anawaambia nini Watanzania kati mechi bado bila bila?
Sasa hivi bwana, hii mic ya Manara TV ina heshima kubwa sana kwa ajili ya timu zinazoshiriki kimataifa.
Sawa. Sawa, wewe unawaambia nini Watanzania?
Wewe muda wako bado.
Watanzania unawaambia nini?
Na nyie mwanze kuweka hadhi ya hizi interviews. Mtu kama Chukuchuku anakuja kuwapotezea muda na mabeti, ndio maana mabeti yanakufa haya.
Nisubiri mwanangu tuingie wote. Umeona? Huyu kashanipoteza huyu naye.
Tulikuwa tunazungumzia uzushi.
Ni uzushi, ni taarifa za kuchangamsha game.
Ukasema kwamba Singida mnawasaidia hivi vilabu vyote.
Watu wanajaribu kutengeneza propaganda. Yeah, lakini ukiangalia Simba inanufaika na Singida Black Stars.
Simba inanufaika na Singida Black Stars.
Of course Singida imekuwa ikinufaisha hizi timu, lakini kwa namna moja tunategemeana ama nyingine. Hata sisi kuna namna ambayo tunanufaika na hizi timu kwa kupitia biashara tunazozifanya, mahusiano mazuri, ndio maana unaona wachezaji kumove. Unajua wachezaji hawa move tu Yanga kuja Singida. Wapo wachezaji ambao wametoka Simba wamekuja Singida. Hawa kina Kijiri wamepita Simba. Lakini wapo wachezaji wameenda Simba, kina Kagoma, kina nani wote. Yaani ni katika mchanganyiko wa kibiashara na mahusiano mazuri. Kwa hiyo kama kuna tukiweka hoja mezani, basi inawezekana kukawa kuna Singida B msimu huu.
Huenda tutaifahamu.
Singida B.
Mimi nikushukuru Masanza.
Nimeshangaa Manara hamjaniuliza swali kuhusiana na timu ya Christina kuuzwa.
Ni Hussein Masanza, afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars, tukizungumza naye hapa kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza watacheza dhidi ya Rayon Sports na hii itakuwa ni Septemba 20. Baada ya hapo show za ligi kuu soka Tanzania bara zitarejea kama ambavyo amegusia kwamba mchezo wa kwanza watacheza na KMC hapa hapa katika dimba la KMC Complex. Umu Mdoe ndio langu jina, Chuda 99 nyuma ya kamera. Hii ni Manara TV.